Naam, fungua nami ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 15 mstari wake wa 58. Kwa kifupi tu soma nami kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Leo nahisi kutia moyo tu asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji, katika mstari wa 58 kwamba basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayofanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure. Ni himizo kwako na kwetu kwamba kazi ambayo unafanya, nimehisi tu kujuza asubuhi ya leo kwamba kile ambacho unafanya, hali ambayo umejitolea katika huduma na kadhalika, sio bure. Kazi ambayo unafanya sio bure. Unajua wakati mwingine tunakuwa tempted kwamba unafika mahali mambo yamekuwa magumu, hali imekuwa si hali. Kwa hiyo basi unasikia, unaonekana kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekutenga, kwamba kujitolea kwako hakuna faida. Lakini wacha nikwambie, maandiko hapa nasema kwamba ndugu zangu wapenzi, kwamba simameni imara na thabiti, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayofanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure. Yaani kazi hiyo si ya bure. Do you know? Sijui kwa nini, sijui ilitoka wapi kwamba mtu unapofanya kitu na ujue kwamba hii kitu hakina faida, wakati mwingi unakuwa tempted kutokifanya kwa njia inayostahili. Na wacha niseme hivi kwamba mtu mmoja alisema kwamba ukipewa vitu vya ubwete tu pasipo kufanyia kazi, upewe pesa, hauta value hizo pesa, hautazitumia vizuri. Kwa hiyo basi, na ukinunua na hela zako, you will value it very, very much. Kwa mfano, mtoto anapoenda shuleni analipia na wazazi, kuna uwezekano asichukue masomo so serious. Kuna nyakati ambazo ulikuwa shuleni but you don't take education so serious, despite the fact that ni kitu ambacho kitakusaidia in future, hukuchukulia very serious. Lakini imagine wakati ambapo umeanza kulipa, uamue tu mwanafunzi, umeamua unalipiwa karo ya shule na mzazi, sawa, lakini ufike mahala ambapo umepata kibarua hivi, kwa hivyo wazazi hawana uwezo, alafu wewe mwenyewe ndio unajilipia school fees, unasoma, unang'ang'ana, una hustle pale na pale, unatafuta hela, unafanya biashara za kwako, unapata hela. Ukishapata kwa kule kung'ang'ana, unajilipia karo ya shule. You will value that education very much. Utasoma kwa bidii kwa sababu you don't want to waste time. Nakumbuka wakati mmoja baada ya kumaliza chuo nikingojea ngojea mambo itakuwa kuwaje, sika sana, lakini nikafika mahali nikasema, wakati napotulia hivi ni vizuri kidogo nijijuze kuhusiana na mambo ya kompyuta pia. Na pahala ambapo nikalipia kwa shule fulani tu hizo mtaani mtaani hizi, ngaja ilikuwa town. Na nikafika mahali kwa sababu nang'ang'ana nikifanya fanya tu shughuli hapa nikijilipia, alafu sasa hizo naenda pale unapata unaenda class hakuna mwalimu. Na naweza kujiuliza wewe, yani mimi nalipa hizi hela nikuje tu kaa hapa nijisomee mwenyewe. Nilinunua kitabu nikaenda kujisomea. Niliacha kwa sababu niliona I'm wasting my money. And of course nilienda hapo kujua. Of course chenye sikupata tu labda ni makaratasi, labda kugraduate na kadhalika, lakini silienda hapo kujua. Kwa hiyo basi nikafikiria nikaona why waste my money? Kwa sababu niliangalia nikaona na haribu hizi pesa na ni mimi ndio nang'ang'ana kutafuta. Na sasa hizo na imagine angalikuwa ni mzazi ananilipia. Anyway, nimeenda mbali sana. Ila tulikuwa na kujuza kwamba wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunahitaji kufanya kazi kwa bidii. Maana tukipata hizo vitu baada ya kupata kazi kwa bidii, unapata kwamba baada ya kupata tutavalue sana. Na ndiposa basi Biblia inasema pale kwamba nataka sote tupate kwa makini. Usianze kusema oh ni kazi ya kanisa. Kazi wengi mpaka wengi wanasema kazi ya kanisa ni ya bure, yani ni kazi ya kanisa. Mstari wa 58 wasema hivi: endeleeni daima, ni katika sehemu ya pili, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana. Tuendelee kuwa na bidii. Kwa hivyo tufanye bidii. Kitu ambacho unakipata kwa kufanya kazi kwa bidii, thawabu ambayo Mungu atakupatia baada ya kufanya kazi kwa bidii, you will value it. Sina kwanza kusema kazi ya kanisa. Si mambo na kazi ya kanisa. Ukipata baada ya kufanya kazi kwa bidii utaivalue, lakini ukipata baada ya kiubwete ubwete tu hivi, you will not value it. Then haitakuwa na umuhimu sana kwako. Kwa hiyo basi napomalizia pale kwa ajili ya muda ni kwamba mkijua kwamba mnafanya kwa bidii, jambo la kwanza kufanya kwa bidii, maana ukipata kitu baada ya kufanya kwa bidii, Kitakuwa na umuhimu kwako, kitakuwa na utakichukulia kwa uzito. Na vile vile pia fanya kwa bidii ukijua kwamba kuna malipo yake. Kwa hivyo fanya kwa bidii ujue kuna malipo yake, na kadri na vile ambavyo unafanya kazi hivyo ndivyo utavuna. Mkulima unapolima zaidi utavuna zaidi, ukilima hababa utavuna kidogo. Kwa hivyo basi jua kwamba popote pale ulipo, jipeane fuli kwa kazi ya Mungu, malipo yake yapo. Usije ukafifia fifia ukiona ni vya ubwete bwete tu hivi, malipo yaja. Wakati mwingine yanaweza onekana yanakawia, lakini yaja. Usikate tamaa. Kwa wale ambao unasikiliza pale kwenye radio, make sure umesubscribe kwa channel hii. Enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo la leo. Na leo tunaongea kuhusiana na mambo it is not in vain. Kwa hivyo basi unapotafuta pale, make sure umesubscribe pale. Unatafuta tu Victor Mandala Himizo, then subscribe pale chini, wakikwambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu moja kwa moja uclick the notification bell ambayo iko pale kando ili kuwe notified every other time tumepata kwa upload kitu kwa YouTube. Kwa hivyo basi make sure wale ambao kwenye YouTube chini ya video moja wapo tu Victor Mandala Himizo, alafu chini ya video moja kuna neno subscribe, click, then baada ya kusubscribe pale vile vile pia uclick notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Mungu akutende wema, na katika yote kujua kwamba it is not in vain. Na hii kusubscribe itakusaidia kwamba usije ukatafuta ujumbe kwa muda mrefu, bali kile unafanya tu ukienda tu pale kwenye tukisha upload inakutumia email ama Gmail, kwenye email kwenye Gmail account yako, na unakuwa notified, inakusaidia.